Shida zako na haja zako, mahangaiko yako, your wilderness, jangwa yako, atashuka siku moja. Haijalishi miaka ni ngapi, haijalishi ni katika uzee, haijalishi ni kwa watoto wako, haijalishi ni wapi, lakini kuna siku moja unayemtegemea ambaye ya kwamba wewe ulitoa wanadamu na ukaweka Mungu, siku moja atashuka na atakutendea. Utabaki kama historia ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Yako itakuwa kama historia, watu wakiangalia na kusema si yule, ni yule tulikuwa tunamuona, kwani kuliendaje? Kumbe ni Mungu ambaye anayepeana, ambao ulimwamini wewe, alishuka na akakutendea. Mungu ashuke na angalia mahangaiko yako na akutendee kulingana na vile anavyojua, kwa sababu ndani ya mioyo yetu hakuna ajuaye shida za mioyo yetu, hakuna ajuaye mahangaiko yetu, hakuna ajuaye. Aliye juu ambaye ni Mungu anajua, na yeye ako na njia zake za kutimiza na kuingia katika mahitaji yetu na kututendea kama Mungu. Yetu inabaki tu kushangaa na kuona ukuu wa Mungu